Kunakuwa na umeme, hakuna nguzo, hakuna umeme, tunaopata sehemu chache chache.
Kero ya mwisho.
Kero ya mwisho mimi nizungumzie moja. Hapa kuna watu wameleta siasa za uzushi. Mimi ninapozungumza wanasema mimi kichaa. Sawa, niwaambie jeshi la polisi, mimi sio kichaa, hilo la kwanza, lakini nimeziona hizi siasa za kipumbavu. Tuzungumzie mambo ya msingi kulijenga taifa. Si mnanielewa? Sio kuchafua watu. Tumekuja kuijenga Tanzania moja. Si mnanielewa? Na ripoti wenye viti wa mitaa mafisadi wanasema mimi kichaa. Si mnanipata? Tunataka Tanzania ya weledi, sio yenye chenga chenga nyingi. Mimi naishia hapo.
Mtaa gani una mwenyekiti fisadi?
Nataja mtaa mojawapo, mtaa wa Muungano. Huu unapatikana kata ya Mkena. Mwenyekiti huyu anaitwa Amelie Mteleke, anachukua faini hata za uongo. Mwizi kweli kweli huyu jamaa. Naomba serikali mshughulikie haraka. Sawa, wakapeleleze, kuna ujenzi wa shule pale. Wanaiba michango ile tumelipa mpaka tunachoka. Kuna mchango ulitolewa hapa, kuna fedha ilitolewa na halmashauri ya kujenga vyoo vya walimu, lakini tulichangia wananchi. Hela ile yote kaeka mfukoni. Si mnanipata? Kwa mitaa mbalimbali kama kuna wenye vitu wa mitaa wanaiba, tunaomba mkuu wa mkoa tusaidie kuangalia huko. Mimi naishia hapo.
Tulia hapa hapa. Mkurugenzi,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
kwanza hebu nisikilizeni, tusikilizane. Tusikilizane. Mimi nakupongeza kwa kuweza kuzungumza. Ama mengine yote ya watu kusema wewe ni kichaa ni aina gani, wasamee bure. Tuko mwisho wa mwaka, wape msamaha. Sisi viongozi tunakusikiliza, ngoja tumsikilize mkurugenzi. Ndio, mkurugenzi.
asante sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Mimi naomba niongelee hili swala la michango. Jamani, ni kweli kabisa serikali yetu inapambana sana kuhakikisha kwamba inatujengea miundombinu mbalimbali, na lipo wazi kabisa Mheshimiwa Rais katika mji wa Makambako ametoa pesa nyingi sana. Miradi ya busi tumejenga shule 6, kuna miradi ya sekondari. Leo kuna shule ya sekondari pale Kitandililo ndio imekamilika sasa hivi, ameleta shilingi milioni 585. Sasa ukija kwenye swala la michango, swala la michango ndugu zangu huwa linakuja kabla ya miradi. Swala la michango sasa hivi utaratibu uliowekwa ni kwamba wananchi kwenye mitaa wao wenyewe, kwenye kata yao, wao wenyewe wanajipangia vitu vya kufanya mwaka mzima. Niwaambie kitu kimoja, bajeti ya halmashauri ya mji wa Makambako mapato ya ndani ni bilioni 4. Kwenye bilioni 4 ile tulipokaa na wananchi, kwa maana mikutano yenu na wale watendaji na wenye viti, milioni 300 inachangiwa na wananchi kwenye miradi ambayo wamejipangia wao wenyewe.
Sasa mkurugenzi, hoja ya msingi hapa ambayo ni yawe kutoa ufafanuzi. Je, hizi pesa unazoletewa kujenga madarasa, wananchi wanachanga hawachangi?
Mheshimiwa, wananchi hizi pesa hawachangi.